Madam, una hatari kama nini?
Ah, jamani, sasa ndo nini? Tunakataa jamani haya. Tuelewaje?
Sasa mbona mnanizomea? Mimi nimeona nifute ubao mwenyewe ili nisiwasumbue. Nimeangusha kitambaa mnaanza kunizomea. Karibu, karibu.
Asante mwalimu. Pole na majukumu.
Ah, asante maana nilikuwa busy busy, si unajua tena.
Pole sana najua.
Karibu.
Mwalimu, nimekuja. Usiwe na mashaka na mimi. Mimi ni mzazi na hapo mtaa wa kati.
Ndio.
Nimekuja hapa lengo langu nipate taarifa za mwalimu mgeni. Lakini nimetoka kwa mwalimu Magesa pale, ananiambia kwamba mwalimu mgeni ana tabia chafu. Ana mambo ya kichawi, pia ni ana mambo ya kihuni. Sasa nataka unipe kidogo tu. Wewe unamzungumziaje?
Yaani kiukweli mimi ninavyomzungumzia mwalimu mgeni, cha kwanza, mwalimu mgeni anapendwa sana na wanafunzi. Anafundisha vizuri, wanafunzi wanampenda, wanamkubali. Yaani kiufupi yuko vizuri. Hiyo ya kusema mwalimu mgeni mchawi, sijui mwalimu mgeni muhuni. Mimi hayo mambo siyajui. Yaani ndo kwanza nayasikia. Yaani siyaelewi. Kitu ninachofahamu ni mwalimu mgeni na mwalimu Magesa wana tofauti zao, hawaelewani. Lakini mambo mengine siyajui kiukweli.
Ah, kwa hiyo unajua hivyo tu basi.
Hivyo tu nilivyokuelezea ndio unavyofahamu, mengine hapana.
Basi sawa. Nashukuru.
Haya, sawa, karibu tena.
Haya sawa, wewe una amani.
Haya.
Mwalimu Tuzo vipi? Mwalimu Tuzo. Mwalimu, habari yako?
Salama mwalimu.
Za nyumbani?
Za nyumbani nzuri.
Siku hizi unakuja shuleni uko rafu sana. Mke wako hakuandai? Au familia yako haujawaambia kwamba unapitia matatizo huku shuleni?
Madam, tokea nimefika hapa shule sijawahi kupata nafasi ya kukaa na kuongea na wewe. Mara nyingi nikikuona unakuja kwenye vipindi vyako, baada ya kutoka kwenye vipindi shuleni huwa unapotea kabisa. Lakini swala la familia yangu au mke wangu kuniandaa sio kosa lake, mimi ndo nina makosa. Nina mke na watoto watatu na wote wananitegemea. Kwa hiyo nikisema ninatoa taarifa kwamba ninapitia magumu shuleni, moja kwa moja akili zao zitawaza aidha baba atapoteza kibarua, sisi hatutosoma tena, mume wangu atapoteza kibarua, tutaishi kwa shida. Kwa hiyo najitahidi kuyamezea matatizo ninayopitia hapa shuleni, nikiwa na imani ipo siku yataisha. Kwa hiyo swala la kutokuvaa mkanda nahisi nimeuacha kwenye meza madam. Hata hivyo nakuja kuugulia maumivu yangu shuleni, sina hamu ya kuingia darasani kabisa.
Kwa bahati mbaya mwalimu, mimi nina kijinasari changu huko mtaani. Kwa hiyo nikitokaga hapa moja kwa moja ninaenda kwa ajili ya kusimamia majukumu mengine. Ndio maana haya mengi uliokuwa unayapitia shuleni mpaka kufikia hatua hii sikuweza kuyafahamu mapema. Lakini mwalimu, bado nina nafasi, hatujachelewa sana. Bado tunaweza nikakusaidia afu tukalitatua hili swala kwa pamoja. Lakini mwalimu, kitu kingine, familia yako inapaswa kutambua hayo unayoyapitia shuleni.
Mwalimu, swala la familia yangu kujua matatizo yangu au kutokujua, hiyo ni namna gani mimi naishi na familia yangu. Naamini nikiwaambia kwamba mimi napitia magumu, aidha mwanamke wangu au watoto watanikimbia. Kwa nini atokee yote? Asante mwalimu kwa msaada. Tokea nimefika huku shule, walimu wana upendo hatari.
Ngoja nipumzike kidogo, alafu niende darasani. Tafute sehemu nzuri nitulie. Huyu jamaa kakaa pale, sio mtu kukaa nayo.
Haya bibi, amani ipo, usio na wasiwasi. Haya, wasalimie wote nyumbani.
Aya.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa, bahluleka. Abaphansi bavumile ukuba sifanelene.
Mwalimu samahani.
Ndio.
Nina shida na wewe. Habari yako?
Safi. Bye.
Shikamoo.
Ah, kwema.
Na shida na wewe, nina maongezi kidogo.
Okay.
Nimekuja hapa mimi ni mzazi. Nakaa hapo mitaa ya kati hapo. Mwanangu kanielezea kwamba kuna matatizo shuleni hapa. Kwa hiyo kaniambia twende kwa mwalimu. Akaleta mpaka hapo, kanielekeza kwa mwalimu yule pale. Ndio maana nimekuja nimekuita hapa mara moja.
Okay. Okay, basi tukae hapa kidogo tuzungumze.
Sawa.
Asante, karibu.
Mwalimu, kama nilivyokuambia, mimi ni mzazi na nimekuja hapa kwa maelekezo ya mwanangu. Mwanangu ni anasoma hapa, lakini ameniambia kwamba kuna mwalimu mgeni anafanya kazi hapa, ana tabia chafu chafu. Kwanza mchawi, pili ana tabia za uhuni uhuni. Kwa hiyo lengo langu la kuja hapa, nataka kujua kwa nini mwalimu ni mgeni na amekuja kabla ya kujulikana sana, anafanya mambo ya ajabu ajabu, wakati nyinyi wenyeji hamjawahi kufanya vitu kama hivyo. Imekuwa kuwaje?
Mwalimu mgeni kweli amekuja, hana miezi mingi. Lakini mimi labda nikueleze kwa kifupi tu. Sisi tumekuwa na ustaarabu ambao toka aje mwalimu mgeni umebadilika ule ustaarabu. Tunaona muda mfupi tu wanafunzi wote wanamsikiliza yeye. Lakini unajua inaleta hali sio nzuri sana eh. Wewe mwenyeji uko siku zote, alafu unaona wanafunzi wote wanamshabikia mtu mpya ambaye hujui anakotoka. Sasa ilikuwa na sisi tunajaribu tuone nafasi yetu imekaaje. Kwa hiyo katika kujaribu huko, bahati mbaya ndio ikawa yale mambo ya mwalimu mgeni yanakuwa makali. Makali kweli kweli. Mimi kama mimi nimepata shida sana ujue. Nimepata shida. Kuna wakati nilimwadhibu mtoto. Yule mtoto kwa bahati mbaya akafa. Alafu tumeenda tena, nikawa nimetafuta mbinu ya kumaliza kwa dawa hizi za kitaalamu hizi. Mwalimu mgeni akataka kunichoma moto. Akataka kunichoma moto. Basi tokea hapo, yani hata sijui tufanye nini tena. Si tufanye nini tena.
Sasa mimi mwalimu, nataka tusaidiane ili tujue namna ya kumaliza hili tatizo. Leo mimi niache niondoke nyumbani.
Ndio.
Kesho saa 8 nitakuja hapa, mguu mosi mguu pili, ili tujue namna ya kusaidiana hii hali iishe.
Nashukuru sana mzazi. Karibu sana.
Sawa sawa, ubaki salama mwalimu.
Karibu sana. Haya, asante na wewe pia.
Haya haya.
Asante sana. Haya, asante.
Hey, halo mkuu, afisa elimu, nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu kwenda pale shuleni ili kufanya ule upelelezi ambao uliniagiza. Nimemkuta yule mwalimu Magesa ambaye alikuwa anasema kwamba anampakazia mwalimu kuwa ni mchawi na ni muhuni, yani malaya. Lakini nakuta maelezo yake kama yamepinda pinda, yani hayana ukweli wowote. Licha ya hivyo, nikajitahidi kwenda kwa mwalimu mwingine ambaye nimeongea naye, anasema kwamba wale watu wanabifu, yani hawana maelewano mazuri, kiufupi kama ni wivu wivu. Na mimi nimeenda pale hawajanijua kama mimi ni mpelelezi, kwa sababu nimeweka bleach na nikaenda kama mzazi ambaye atokea hapo mitaa ya kati. Hawajajua chochote. Ila najitahidi kuendelea na upelelezi zaidi ili nikuletee majibu mengine yaliyokamilika. Kwa leo nimeishia hapo. Sawa. Sawa mkuu.
Viki, sikia, rudisha mkanda nyuma. Siku ile ulinipa jibu, ilikuwa haraka haraka na mimi na mambo mengi. Jibu lile alikuwa zuri. Sasa mimi nilichukulia kirahisi rahisi. Hebu saizi jaribu kufikiria tena, unipe jibu. Si umenielewa au?
Nafuta chozi kushoto, kulia latiririka, maumivu moyo wa moto, na sina tafarika, kilio wakubwa watoto, iyo zinasikika, wanyonge zetu changamoto.
Mwalimu. Sio mwalimu, mpenzi wangu.
Unasemaje Afia? Sema mbona kama una kigumizi kigumizi?
Nilikuwa nakwambia hivi kuhusu hii mimba, nilikuwa nakwambia hivi niliongea na dokta kwa ajili ya kuangalia jinsi gani naweza kulea hii mimba mpaka pale nitakapojifungua. Kwa hiyo dokta akaniambia inatakiwa nipate kama milioni 2.
Wewe acha utani. Milioni 2. Wewe milioni 2 unaona hela ndogo. Kwanza hii mimba tulikubalianaje mara ya kwanza? Tulikubaliana mimba hii kila kitu kitakuwa cha mwalimu mgeni.
He? Mwalimu mgeni? Kwani kati ya wewe na mwalimu mgeni nani aliyeweka hii mimba tumboni kwangu?
Ni mimi.
Sasa kwa nini uanze kusema kwamba nimpelekee mwalimu mgeni?
Mara ya kwanza kwani tulikubaliana nini? Mara ya kwanza nilikwambia kwamba yoyote atakayotokea tumwangushie mwalimu mgeni. Mwalimu mgeni mwenyewe kama unavyoona mpole mpole mpole. Ukimpa na watu pale shuleni kwenu huwa wanawaona mara kwa mara. Unafikiri hata tukienda tukuuliza pale watafikiri nani? Watafikiri mwalimu mgeni au mimi? Mimi watu huwa wananiona mara kwa mara pale. Hebu jaribu kuifikia. Kwanza milioni 2 yenyewe unazungumza wewe ni hela nyingi. Alafu siku ile nimekuja darasani kwenu. Wewe si mwenyewe ndio ulianza. Kwani mimi nilikutongoza? Kuanzia leo ninavyokuambia wala sikujui. Mpelekee mwalimu mgeni huyo. Mpole mpole, sio mimi. Shauri yako.
Hanitaki. Lakini kati ya mwalimu mgeni na ili lipumbavu lilonipa mimba, ni nani ambaye anaweza kunihudumia vizuri ujauzito wangu na nikajifungua salama mtoto wangu akapata malezi bora? Lakini hili jibu ni mwalimu mgeni, maana ndio ana muonekano huo, ana roho nzuri, ana moyo mzuri, ana roho ya huruma. Nendaga huko.
Mwalimu, yaani nina furaha, nina furaha sana. Yaani siwezi hata kuelezea furaha yangu.
Kuna nini mwalimu?
Mwalimu, niliingia darasani, yaani nimefundisha zile mbinu zote ulizonipa, yaani wanafunzi wamenielewa, yaani mwalimu na furaha, yaani siwezi kuelezea.
Hebu kaa chini kwanza mwalimu. Umesema uliingia darasani?
Yaani niliingia darasani ile juzi ile, alafu sikukuona, sijui ulikuwa wapi, maana nimekutafuta
Okay, lakini walikuelewa.
yaani sana. Yaani nimefundisha zile zile mbinu ulizonipa kwamba mbinu za kushirikiana kati ya mwalimu na wanafunzi, nikauliza maswali, wanafunzi wamenijibu. Yaani mwalimu nimeeleweka, mpaka wanafunzi wakanifuata, wakaniambia mwalimu tumekuelewa sana.
Juzi sikuwepo shuleni. Unakumbuka nilikuambia kuhusiana na lile swala la Magesa kuniambia nafanya vitu vya ajabu hapa shuleni. Mwalimu mkuu akaniita, ameshindwa kulisolve. Moja kwa moja alipeleka matatizo yangu kwa afisa elimu, na afisa elimu aliniandikia barua akawa ameniita kule ofisini kwake. Kwa hiyo juzi sikuonekana hapa shuleni, nilikuwa kule kwa afisa elimu. Afisa elimu ameniambia atalifanyia kazi, na baada ya kulifanyia kazi atatenganisha mbivu na zisizo mbivu, Tofauti ili ajue je makosa yako wapi ili niwe huru. Lakini wanafunzi wamekuelewa kabisa.
Sana, yani mpaka nimekukumbuka nikaanza kukutafuta.
Basi vizuri, mimi tarehe Jumatatu nitajitahidi nije darasani kufundisha kwa sababu tayari afisa elimu kaongea maneno kidogo yamenifariji. Kwa hiyo Jumatatu naingia darasani, kama nitaweza nitaendelea na ratiba zangu kama kawaida, ila nikishindwa nitawapa hai tu niondoke. Wewe Feti, una nini wewe? Nitamuita mwalimu akuchape viboko wewe.